inatuchallenge wasomi. Kwa hivyo kuna mambo mengine tunaweza yaekea mpango kulingana na vile elimu inatupeleka, lakini mambo mengine tunaachia Mungu. Maanake kama Abrahamu alimanage kupata mtoto at the age of 99 years. Huyu baba tunaambiwa alikuwa mzee, lakini mwakani bibi yake akapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Akajua kwamba alifanya jambo lililokuwa si la kawaida, liliugusa moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa ninajaribu pia kufikiria, huyu mama mbona alitulia na yule mzee wake wakati watu wanamcheka, wakati jamii imemkataa, wakati marafiki wamemtenga. Manake kitambo wewe na bwana wako peke yake ndio mnaweza mshauriane vizuri, hapo huwa kuna mtihani mgumu. Lakini sasa nikawa ninafikiria, wakati mwingi tunapitia mambo mengi ambayo huwa yanatoa amani moyoni. Amani ikitoweka ndani yako, unaingiwa na kuhangaika. Manake moyo ukikosa amani, akili inakosa amani. Kwa vyovyote vile utakuwa unaona makubwa, hata kama shida haikuwa kubwa ya kukushinda, lakini itakuweka chini, kwa sababu yule mtu wa ndani ameshuliwa na haujampa ile amani, haujampa ule utulivu, haujampa ile nafasi ya kuongozi. So moyo unakuwa unasumbuka, unapatwa na shida nyingi, unapatwa na shinikizo la moyo, unapatwa na ulcers, pressure, magonjwa mengi. Lakini sasa huyu mama alitulia, kumaanisha alijua kwamba nimeshaomba, lakini Mungu si kwamba hawezi kufanya, anafanya. Sasa iliyobakia ni nafasi yangu nikafanye jambo litakalodhihirisha kwamba bado ninampenda hata ijapo kuna kipindi kigumu ninakipitia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimpa ile amani, na huyo mama nampenda kwa sababu hakutaka kitu chochote kiondoe ile amani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Maanake tunapata Wakristo wengi wamekuwa makanisani, lakini hawajatunza ile amani. Maanake Yohana anatuambia kwamba ombeni lolote, lakini tukikaa ndani yake na neno lake likikaa ndani yetu, tuombe lolote tutakalo tutatimiziwa. Bwana Yesu asifiwe. Huyo huyo Yohana anasema kwamba Mungu anatuahidi kwamba amani ni ya wapayo mimi, si kama ulimwengu itupavyo. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha ulimwengu unatupa amani, lakini ni ya muda. Pesa inatupa amani, lakini ni ya muda. Kazi zinatupa amani, lakini ni za muda. Jamii zinatupa amani, lakini ni za muda. Mume wako anaweza kukupa amani, lakini ni ya muda. Mungu pekee anaweza kukupa amani inayoshinda fahamu za watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Tutamani hii amani ya Mungu kwa sababu itakapokaa ndani yetu tutakuwa na utulivu wa kipekee. Tutaona mambo yanafanyika pasipo sisi kujua inaendaje, kwa sababu amani ya Mungu iko ndani yetu. Kwa hivyo kwa kila hatua tutakayokuwa tunapitia, Mungu atakuwa yuko pamoja nasi na anatuambia usiogope. Maanake yale maandiko ambayo huwa tunayasahau wakati kama uko na wakati mgumu, utasikia Roho wa Mungu anakupa amani, anakuambia tulia, relax. Huyu mama alirelax kama vile Sara alirelax, alikubali at the age of 99 bwanake akiwa ni mzee. Yeye hakuhangaika, hakuenda kwa waombezi, hakukimbilia kwa madaktari mara kwa mara, manake ripoti zilikuwa zinavunja moyo. Ulimwengu haukumpa tumaini, lakini akasema kuliko baki, hata nimwangalie Mungu, nachukua hatua sasa ya kufanya tu kazi na kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nataka tujifundishe tu kwa huyu mama Mshunami, kwa sababu kama alijua maandiko akatulia ndani ya Mungu na neno la Mungu likakaa ndani yake, amani ya Mungu ikakaa ndani yake, na Mungu akamjibu kwa wakati uliokuwa wa sawa.
Kwa macho ya mwanadamu atakwambia wewe nawe sasa unangoja nini? Wewe nawe, si unaona hiyo ni shida ambayo sasa ni kubwa. Si angalie mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Tukisikiza sauti za ulimwengu zitatupotosha, lakini tusikize sauti ya Mungu pekee. Tujue maandiko yanatuambia nini kuhusu hali tunazozipitia. Bwana Yesu asifiwe. Tusikize Roho wa Mungu ananena nini juu ya ile hali unaoipitia. Unaweza kuwa uko kwa jamii, uko na familia yako, mmebarikiwa, lakini kuna shida moja, watoto wako wanakuwa hivi hivi tu. Bwana Yesu asifiwe. Ukijaribu kuwaleta karibu, hamkusanyi pamoja. Wao ukikusanya wao wanatawanya. Ukiwaambia leo tunaenda kanisani, utawapata kana kwamba wako sawa, lakini baadaye wakifika tu kanisani ndo wanatoka. Ni wakati wa kumwambia Mungu akupe ile amani iliyopita fahamu zote, ile amani itakaoweka kwamba utakuwa na ule utayari wa kumtumikia Mungu, kwa sababu wakati mwingine tumekuwa tukimpa Mungu mipaka fulani, ama tunampa Mungu majukumu, ama tunampa Mungu ile mtihani. Namwambia hapa, Mungu ukinifanyia mimi nitafanya kitu fulani. Lakini kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu, lile jambo utakalo liomba atakufanyia. Baadaye unasema si lakini ilikuwa ni haki yake anifanyie, lakini na wewe umeahidi. So hata kwa yale magumu tunafaa kumshukuru Mungu. Huyu mama Mshunami alikuwa anaogopa, akasema kwamba wewe ni mtu wa Mungu na sijataka kwamba unidanganye, kwa sababu aliangalia zile hali akawa amegive up. Lakini huyo mtu wa Mungu akamhakikishia kwamba lile jambo ulilolifanya lazima Mungu atakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Mama Mshunami alifanya jambo la kumfanya Mungu akamkumbuka. Asubuhi ya leo, wewe mama, wewe kijana, wewe baba, ni jambo gani unaloweza kuwa umemfanyia Mungu mpaka akukumbuke? Kwa sababu huyu mama alikumbukwa na Mungu, akapewa yule mtoto. Yule mtoto akaja akaanza kulalamika kichwa, kisha akapelekwa kwa mamake, baadaye akaaga. Ingekuwa ni mimi na wewe, tungekuwa na ile hasira kwamba si unaona mtumishi ni muongo, limwambia mimi sitaki mtoto. Saa hii aliniahidi mtoto amekuja halafu ameaga. Hata tuzike, hata asiambiwe kabisa. Mimi nilijua tu ni muongo. Lakini mama hata hakubabaika. Akasema ile roho yenye nimemtengenezea mtumishi wa Mungu ni lazima hiyo italeta ukombozi. Maanake kupitia mahali hapo ndipo nimepata huu muujiza. Kwa hivyo hata nitumie ile amani Mungu amenipa na utulivu. Mungu endelea kunipa amani, nipe utulivu. Hakuhangaika kuanza kuambia majirani vile alikuwa mtoto ameaga. Alichukua mfanyikazi akaenda kwa Elisha. Na alipofika kwa Elisha, Elisha akamwona kwa mbali. Akamtuma Gehazi akamwambia, nenda kamwambie yule mama, mume wako hajambo, wewe mwenyewe hujambo, na mtoto pia hajambo. Manake kuna kitu Mungu hakunifunulia, amenificha. Bwana Yesu asifiwe. Si kila jambo Mungu atakufunulia, lakini shukuru Mungu kwa sababu yote yanafanyika kwa wema kwa wale wanaompenda. Bwana Yesu asifiwe. Hata ijapo ni jambo gumu sana unaweza kuwa unalipitia, lakini Mungu anajua ushuhuda wako ni mkuu, ushindi wako ni mkuu. Kwa hivyo usiangalie anga, usiangalie ulimwengu unasema nini, usiangalie sauti za ulimwengu huu. Jua kwamba jaribu ulilo nalo, yeye ana ushindi wako na ushuhuda wako ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama alijipa moyo, akaenda kumuona mtumishi wa Mungu, na mtumishi wa Mungu akamtuma Gehazi na yule mama na mfanyikazi. Akawapa masharti, akawaambia, mnapoenda msisalimu mtu njiani, na atakayewasalimia msimsalimu. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa naangalia salamu hizi, salamu Sisi Wagiriama ama especially Wagiriama, manake nimeona tukisema wapwani wale wenzetu wengine hawavalue sana salamu, lakini Wagiriama, kama wewe ni Mgiriama unajua zile itikadi za Wagiriama. Wabara huwa tunawabandikiza maneno magumu magumu, tunasema wao wana roho mbaya, ni wabaya, kwa sababu sisi itikadi zetu ni kwamba mtu tukimwona kwa njia, habari ya asubuhi na ile yetu, unatembea mpaka Malindi, bado salamu inaendelea, hayo zalamkaze, haya nao, haya siteo kazizo mifu, yani salamu ndefu. Lakini Elisha akamwambia, atakaye kusalimu msimjibu, na nyinyi msisalimie mtu. Kumaanisha walijua kabisa, na alijua kwa wakati huo watakaposikiza, maanake wataulizwa, na mbona leo mmebebana? Kila siku tunamwona Gehazi na Elisha wakitembea pamoja, leo hii tunakuona mama Mshunami na mfanyikazi na Gehazi, kuna nini? Hapo ndo story ingeanza. Wajua ilifanywa ikafanyika mpaka ule muujiza ungechelewa. Elisha akajua kwamba hizo salamu hapo katikati zitamtoa amani huyu mama, zitamtatiza akili yake, ili amani itatoka. Kwa hivyo akampa masharti, utakapokuwa mkienda, atakaye kusalimu na msisalimie. Mtu atakaye kusalimia usimjibu, na wewe usisalimie. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia sasa maisha yetu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii tuko kwa kipindi kigumu, ripoti zinapanda kila kukicha. Yaani saa hii tumekuwa tunakaa hatujui kesho itakuwa vipi, kwa sababu ukisikiza ripoti unasikia korona imepanda. Tukiangalia kama saa hii ikakuwa kuenda tukarudi tena kwa lockdown, ama mashule tena yakafungwa, ili hali kuna wale watoto wetu ambao sasa hivi wako manyumbani, tumetamani warudi shule kwa sababu hatujazoea na haijapangiliwa kwamba watoto wakae miezi 8 nje ama miezi 6 nje ya masomo, hiyo haijapangiliwa. Lakini sasa shetani hapa amejaribu kutoa akili za Wakristo. Ametoa akili za Wakristo, tumehangaika, tumekosa misimamo. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ninaamini kwamba tutakaposimama kwa zamu, kwa sababu mimi huwa ninasema vile Mungu ameniokoa kwa jamii yangu, mimi natosha kukomboa ile jamii. Bwana Yesu asifiwe. Vile mimi Mungu ameniokoa, natosha kukomboa taifa la Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Ila sasa ni kutunza amani, kwa sababu ripoti zitakuja mbaya, lakini tukaze mwendo, kwa sababu hizi salamu zenye tunazipata humu humu zinatutoa katika misimamo. Yale tunayoyapitia tukianza kushirikisha marafiki na majirani, wanatukosanisha amani, wanatugonganisha na jamii zetu. Ndio pale Mkristo anakimbilia kwa mwombezi. Bwana Yesu asifiwe. Niwape kisa kimoja kilitukia pale nyumbani. Niko na familia nyingine hapa Kilifi. So kukawa kuna matatizo ya kijamii. One of my sister-in-law amedinda kutokuja nyumbani. Hiyo time nilikuwa bado niko college. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu nimeajaliwa na kukaa na mamangu kwa muda. Babangu aliniacha nikiwa mdogo. Lakini hakuna siku nilikuwa nikienda kwa mama nataka kitu. Yeye alikuwa nikimwambia jambo kama ni la fedha, ni la kiafya, haniambii nenda kwa brother ama pigia kazini yako. Ananiuliza, si unajua kuomba? Hiyo ndio ilikuwa ni kitu ananiambia mpaka saa hii, si unajua kuomba, mwambie Mungu. Kwa hivyo yeye alinifundisha maombi, na nimemtafuta Mungu na nimemwamini Mungu kwa mambo mengi, na nimemuona Mungu akinipitisha kwa magumu ambayo hata nikikuelezea usiweze, unaweza kwamba usielewe. Bwana Yesu asifiwe.
Wakapangana na mzee wake kwamba hii mwaka tutaenda kufunga mwaka nyumbani, lakini itahitaji tutume waombezi, kwa sababu nashuku mimi mambo si mazuri sana pale nyumbani. Ukumbuke nyumbani ni mamangu peke yake na wale wajukuu wake, na pia wanao wengi wako huko, yeye ni wale wajukuu wa brother mdogo ambaye yuko nyumbani. Mimi nikaa hiyo wakati niko college nikifunga na tabia ya wasichana si mnaijua, nikipata kama katumia mbili vile kamebaki, naenda kwa mama. Ile kitu ya kwanza na consider ni sabuni, maanake najua kule kwetu sabuni ya shilingi 5 unauzwa shilingi 15. So nikanunua mkono ule wa msafi nikabeba nikaenda kwa nyumba ile ya bradhangu. Iko na 3 rooms sitting room, lakini iko na muda huwa haikai watu, so kuna panya. Ikahapa nikakata piece moja, nikaenda nikaoga nayo, nikarudi nikaweka mahali kwenye huwa najua iko safe. Ilipofika asubuhi, hata sikushughulika. Jioni natafuta sioni. So mimi sikuwa na habari. Tukafanya shughuli za kinyumbani kufikia saa 9 hivi, kaona gari inaingia. Ndio mama akaniambia, ilikuwa kuna wageni wanaingia. Akamwambia vizuri, ni wa kutoka wapi? Akaniambia lakini si hata wamefika, utawasikia. Akamwambia sawa. Wakafika wakasalimia. Ilikuwa mama mmoja ambaye alikuwa hiyo time ilikuwa bado ni okay, ni mdogo, alikuwa between 28 29 hapo. Alafu na wasichana wawili ambao walikuwa between 15, walikuwa hawajafika 18 years, between 15 and 17 kama sijakosea, ni wadogo. So akasalimia na huyo bradhangu, tukawa tunafurahi. Akaanza kusema sasa kwa sababu masaa imeanza kukimbia, tunataka tufanye ibada kwa kifupi, halafu tuanze huduma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo huduma ikafanywa. Mimi sijaogopa watumishi wa Mungu, hiyo ndio shida ambayo mamangu alinifundisha. So hata kama ni mhubiri mkubwa, mimi mwanzo nyumbani nilifundishwa kwamba mhubiri akikuja, mimi ni pamoja na udogo wangu nilikuwa naekwa tu jikoni, napika namaliza, naenda kusafu. So sikuwa na ule uoga wa wale watu kwamba wanaweza kuku. Mimi nikakaa pale, tukafanya ibada, tukamaliza. Nilipomaliza sasa nikaanza kuona vituko. Sasa wakaanza kwa nyumba ya brother huyu mwenye yuko nyumbani, mdogo wa brother. Wanasema tuanze na hii, tuanze na hii. Wakaanza sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona watu ni kana kwamba yani wanateseka, badala wao kutesa zile roho, wao ndo wanateseka. Maanake walianza naungua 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 naungua. Sasa mimi ukumbuke niko sijapoteza fahamu. Maombi tumefanya, ibada tumefanya ya kawaida kama hii ya leo tunafanya. Sasa imebaki ile huduma yenye imewaleta. Nikasema hapa mama, we tulia, maanake ukiingia utakuwa na huyo mzee. Kamwambia wewe kautulie, mimi nitakuwakilisha, mimi natosha kwa hiyo kazi. Wakianza pale, wakiingia na mimi nimefika katika jina la Yesu, na mimi nasema katika jina la Yesu tunabomoa hapa, tunabomoa. Sasa ukumbuke nyumba imejengwa, lakini to an extent wanabomoa ukuta, wanasema kuna kitu imezikwa. Wakafanya hizo vituko, wakaingia sasa kwa ile nyumba yenye nilikuwa sasa nalala. Nimekata pisi yangu ya msafi, nimeongea siku moja, ikabebwa na hawa majamaa zangu wenye tumewachia nyumba waendeleze ushirika, maanake hatuwalipishi, ndo wamejaa pale pale. Walipoingia wakaanza sasa, kuna matundu, ni nyumba ya mchanga ya udongo, so kuna matundu matundu hapa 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 hapa. Kaingiza mkono wakatoa ile pisi ya sabuni. Wajua waliniambia nini? Iko na umauti. Kaomba nipeni hiyo umauti yangu. Maanake hii sabuni nakumbuka hata nilikuwa nimebaki na pesa kidogo. Nikasema vile nenda nyumbani nitasumbuka. Hata ninunue imekata, nimetumia siku moja. Unaweza amini kwamba kuna umauti kweli hapa? Ha? Nikasema tafadhali hii sabuni Hapa mmeona umauti. Hii inaitwa sabuni ya msafi. Hii ni sabuni ya msafi, nimenunua juzi nikaleta kutoka Mombasa. So nimekuja nitumie na sasa nimekata, hata nimetumia once. Achani nitaosha, kama ni umauti utaniona. Bwana Yesu asifiwe. Wakasimama wakaniangalia. We dada, kwani umeokoka? Nikamwambia asante sana kwa ujasiri ulionao. Nikamwambia asante pia huduma yenu. Tuendeleeni na kukemea huyu shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo huwa tunajitakia na tunaibiwa. Ukumbuke hao watu watatu kuletwa nyumbani walilipwa 20,000 mbali na transport. Bwana Yesu asifiwe. Ukumbuke hawajakuja na hizi za kawaida kawaida, private Probox. Bwana Yesu asifiwe. Tukitaka shortcut ndo hapo tunaibiwa. Nyumba yako umeacha nguo zako kwa sababu uko huku, unaenda unapata nguo zimeliwa na panya, na mbao unaona sasa hizi mtu alikuroga. Unaona unajua kabisa hiyo ni nguo ni yako ulikuwa ukivaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu haujaacha ile amani ya Mungu itawale ndani yako, umempa nafasi shetani, unahangaika akili, unaanza kusumbuka, unaanza kuelezea marafiki ambazo ni hizi salamu. Manake tutakapoanza salamu hii nchi ya ugeni tutapoteza mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Elisha alimwambia yule mama Mshunami, kazeni mwendo na atakaye wasalimu msimjibu, na nyinyi msisalimu. Bwana Yesu asifiwe. So hizi salamu ziko mara nyingi. Hizi salamu zinatutoa kwa mahusiano. Hizi salamu zinatutoa nje na mpango wa Mungu. Kwa sababu salamu zinaenda mpaka tuanze kuvuta kiti. Tunaanza kuongea yasiyostahili. Ni salamu tu. Kama unaweza kuwa huyo mtu humjui, alafu uanze tena. Sasa Mama Bara, sasa wajua ilikuwa si mnaanza na salamu. Mnaanza na salamu. Kwa sababu utaanza tu habari ya asubuhi. Ehe, mnaendeleaje? Na mwaka umeendaje? Vipi biashara? Hapo mdogo mdogo mpaka mpate ile starting point ile. Hasa hapo ndo mnaekelea kiti, basi ndo mnakaa mnaongea. Mnaongea yenu mmalize, muongee ya wengine mmalize. Mbaki kungoja sasa kuitwa kwa mzee wa mtaa na sub-chief wa Kristo. Ni hizi salamu. Bwana Yesu asifiwe. Tumwambie Mungu atusaidie ili amani iliyopita fahamu zote ikae ndani yetu. Maanake anasema kwamba tukimkaa ndani yake na neno lake likikaa ndani yetu, tuombe lolote tutakalo atatupa. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe ndani, neno la Mungu likae ndani yetu. Maanake litakapokaa ndani yetu, umekasirishwa na one of your family members, lakini neno la Mungu linakaa ndani yako. Maandiko inakwambia nini wakati kama mmekosana wewe na familia yako, ama wewe na majirani, ama wewe na wafanyikazi wenzako? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingi tunakosea mahali padogo, maanake tumeshindwa hata kutumia zile strategies ambazo ni mwafaka zinaweza kutusaidia kwa mambo tu tudogo tudogo, lakini sasa unasema acha, si wanajua tayari mimi, wataenda kuona. Sasa wewe ukumbuke umebeba nini? Umebeba Mungu. Hiyo maana ya kwamba mimi naitwa Priscilla Mlewa inamaanisha mimi nimetoka jamii ya Mlewa. Kwa hivyo nipende nikatae, nimeambatanishwa na ile familia. Hata nikitoka kwa hiyo jamii, nikipata boma nyingine, bado nitaulizwa, lakini kwenu ni wapi? Pale niko kwetu, lakini nitaulizwa na ulitoka wapi? Boma nyingine huku kwa mzee Mlewa.
Hivyo hivyo wewe unaitwa Mkristo, kumaanisha umebeba Kristo ndani yako. Kwa sababu tumebeba Kristo ndani yetu, inatupasa kwamba Kristo adhihirike ndani yetu kwa kila hali ile tunayopitia. Chini, iwe jamii zimekosa amani, iwe kazi hazijapatikana, iwe mishahara imekwama, lakini sisi tumembeba Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Pia kwamba naitwa Priscilla haijatoshea, naitwa Priscilla Mlewa. Mimi ni mtoto wa Mlewa. Mimi ni Mkristo, nimembeba Kristo. Kwa hivyo mahali popote nikiingia, Ukristo ni ukae ndani yangu, manake nimembeba aliye mkuu ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama alijua kwamba sasa yote nifanya, hata tu nichukue hatua moja. Kama ni kusikia maombi ameshasikia, hata nifanye jambo litakalogusa moyo wa Mungu. Akamtengenezea chumba yule mtumishi wa Mungu. Huenda kuna hali zingine unapitia, umeenda kwa waombezi, umeenda kwa wahubiri, umeombewa, umepewa mafuta ukajipaka, ukapewa maji, ukakunywa, ukaoga, lakini bado. Asubuhi ya leo Mungu anatuambia tukae katika neno lake, na tutakapo fahamu zote tutatawala maisha yetu, nasi tutakuwa na utulivu wa moyo na akili. Bwana Yesu asifiwe. Moyo ukitulia, wajua kuna jambo ambalo linaweza kuwa nilikuue saa hiyo hiyo, lakini kwa sababu moyo umetulia, uko na amani, zile nafsi za kupeleka salamu hapa, hizo zina relax tu. So watu wanakushangaa, kwani hao ni kwamba imefanyika jambo fulani ambayo ilikuwa inafaa kufanya saa hii hata yuko hospitali. Lakini sasa ile amani ya Mungu iliyopita fahamu zote iko ndani yako. Hebu tuitamani amani ya Mungu, kwa sababu anasema amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, si kama ulimwengu iwapavyo. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini la Kenya saa hii, kama furaha ya Wakenya, ushuhuda wa Wakenya, sasa tuwamsikiza nani? Ripoti ya Kagwe na Magoha. Kagwe akisema sasa kwenye imefikia tunafunga, manake gonjwa limezidi kukithiri, maambukizi yamekuwa mengi. Sasa hapo ni tukumbuke ili amani, tumepewa amani ya siku kadhaa. Sasa najiuliza, na kama tutaregeshwa tena kwa lockdown, si baada tena tutarudishwa kule kule? Asubuhi ya leo tumwambie Mungu jambo kwa ajili ya hii hali ya Kenya, kwa sababu wewe unatosha kukomboa Kenya, mimi natosha kukomboa Kenya. Zile hali zako unazozipitia, mwambie Mungu sasa, mimi nakujua wewe, simjui Kagwe, sijui korona inakaa vipi, hivyo virusi nasikia, lakini mimi sijui vile wewe unajua hata hesabu ya nywele yangu. Hapana, wewe ni zaidi ya vile tunapokujua. Bwana Yesu asifiwe. Imefika wakati kwamba tukasimame kanisa kudai ukombozi kwa taifa la Kenya. Imefikia mahali kwamba tukasimame tukadai Mungu akashuke na nguvu zake, ili kwamba wale wasiomtambua wakajua kwamba kunaye Mungu anayeishi. Bwana Yesu asifiwe. Maanake ijapo tunamuomba Mungu, lakini wakati mwingine tunakosa ile boldness, ile courage, ule ujasiri. Nafikia mahali unasema lakini Mungu ananisikia kweli? Sasa na tumeomba, tumefunga, hiyo amesikia. Chukua hatua sasa, fanya jambo. Bwana Yesu asifiwe. Fanya jambo litakalogusa moyo wa Mungu. Badala ya kukumbuka zile shida zako, wewe chukua siku tu, mwambie Mungu, mimi najua hapa kwangu kuna shida nyingi ambazo sasa hata nikianza kukulilia tamaliza masaa 24. Machozi yanatiririka tu, nakosa cha kuongea. Lakini sasa sitaki maombi ya kupapatika. Naomba tu unipe utulivu wa moyo, kanipe maombi ile ya mwelekeo na maandiko ya nadai ukombozi wa taifa la Kenya. Nadai ukombozi kwa ile jamii. Maanake ile jamii naona wamefungwa na roho za ulevi. Naona ile jamii imefungwa na roho za uvutaji bangi. Naona ile jamii imefungwa na roho za umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hii nayo inaweza kuwa kali, lakini mtaniwia radhi. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo tunafaa kupendana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tutakapopendana tutakuwa tunatimiza maandiko ya Mungu. Utakapompenda mwenzako hautafurahi apate shida. Mimi niko na wasichana kadhaa. So nikaa nina ile tamanio kwamba hawa wasichana ni watano, lakini sasa kama watakuwa wanaishi maisha ya kubambanya, mzigo unalemea nani? Maanake msichana akienda akipata maisha si magumu, atafikiria ataenda kwa baba. Baba si wengi huwa hawashiki mita haraka vile. So ataangalia maisha anamlemea, anarudi kwa auntie. So ukimsaidia leo, kesho anarudi tena. So inakuwa ni trend. Kamwambia Mungu, naomba unisaidie vile wewe umenisaidia, naomba pia unisaidie hawa wasichana. Mungu nisaidie wasome vizuri, wawe ni watu na shughuli zao, ili kwamba nao wawe wanaweza kusaidia mwenzao. Vivyo hivyo mimi na wewe tunafaa kuombea wale wengine, kwa sababu hizi roho za wizi zimeendelea kwa sababu tumefurahia wale wenzetu ambao ni maskini. Unasema si walikataa wenyewe kufanya kazi, si walikataa wenyewe. Lakini kumbuka hata wao si kupenda kwao, ni roho imewafunga, na hiyo roho unaweza itoa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maanake Mathayo anatuambia kwamba utakachokifunga mbinguni hata hapa duniani kimefungwa, na utakachokifungua hapa duniani hata mbinguni kimefungwa. Na ametupa nguvu na mamlaka kufunga kila nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. So tuna nafasi kubwa. Tumejichukulia kwamba hatuwezi mpaka pasta ama bishop fulani yule mkuu aje atufanyie mambo. Hapana. Wewe ukikataa ile roho inayotawala kwa jirani, Mungu ataleta ukombozi. Maanake kama wale watakombolewa, watakoniambia wako watapotea. Lazima kule akidhihirika, hapa kwako ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumwambie Mungu jambo. Praise and worship mpande. Mimi naona saa hii tusiongozwe na ripoti ya madaktari. Tumwambie Mungu jambo kwa ajili ya taifa la Kenya, kwa ajili ya jamii yako, kwa ajili ya kila hali iliyopitia. Mwambie tu Mungu, maanake yeye anasema anaweza. So kama atakuwa anaweza na bado tuko kwa cube, kama vile kuku anaweza zaliwa, tuna muhifadhi asipatikane na hawa ndege, unamweka kwa cage. Tumwambie Mungu afanye jambo, maanake ni asubuhi njema ambayo Bwana amekuja ametupa kwamba tukamuinue. Maanake Mungu anatayarisha.